Wagara ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Wagara kwema.
Kwema si kwema, lakini ni kwema. Kwema si kwema, lakini ni kwema huku tulipo sisi.
Karibu.
Unakumbuka Isa Benson Mwakilembe, niliwahi kukuambia siku moja kwamba kuna wanajeshi wanapewa mafunzo maeneo tofauti tofauti barani Ulaya kwa ajili ya baadaye kwenda kuongeza nguvu nchini Ukraine. Nadhani unakumbuka kidogo.
Nakumbuka vizuri.
Unakumbuka pia niliwahi kuambia kwamba NATO na washirikina wao wote kwa ujumla wao wanatafuta vijana Mashariki ya Kati zaidi ya 90,000 ili waende wakaongeze nguvu huko nchini Ukraine kumsaidia Volodymyr Zelensky. Unakumbuka ndugu yangu haya?
Nakumbuka.
Unakumbuka ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, nilikwambia kwamba Zelensky ametuma wataalamu tofauti tofauti kwenda huko Oklahoma, Marekani, Ufaransa, Uhispania, Uingereza, Ujerumani. Hawa ni wale ma expertise ama technicians ambao wanaandaliwa kwenda kuongeza nguvu pia katika uwanja wa vita huko nchini Ukraine. Unakumbuka ndugu yangu Mwakilembe hili swala? Unakumbuka hoja ya kwamba Zelensky kwa asilimia kubwa amepoteza wanajeshi wake wote, wamefia huko wote. Kwa hiyo hana jeshi tena isipokuwa analazimisha wazee na watoto kwa kusaa mtaani, kuwapeleka huko vitani huko, mpaka wanapiga ukunga kwanza kulia kwamba bora wangemsikiliza mama. Unakumbuka ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe?
Nakumbuka vizuri sana.
Unakumbuka vizuri sana. Taarifa ambazo zipo sasa ni rasmi. Ni rasmi sasa kwamba bado vita vinaendelea. Na bado Zelensky ama Zelensky ama Zeleboy bado ni kichwa, ni pasua kichwa. Ama ni kichwa ambacho hakisikii dawa mpaka sasa. Zelensky mpaka sasa ni kichwa ambacho hakisikii dawa. Kwa sababu ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, ukiangalia hali jinsi ilivyo nchini Ukraine, hali inatisha. Lakini sasa Zelensky mwenyewe ambaye ndo rais wao sasa bado sikio la kufa alisikii dawa. Sasa wanajeshi wote ambao wamekuwa mafunzoni, wamekuwa wakifundishwa vita Marekani, huko Ujerumani, wapi, Mashariki ya Kati, wote wameanza kwenda nchini Ukraine. Ni wengi sana, ni wengi sana. NATO peke yake alikuwa tayari wameshaanza kukusanya kwa ajili wanajeshi kutoka Mashariki ya Kati na kuwalipa shilingi dola 1,000, dola 2,000 kwa mkataba maalum. Walikuwa wameanza kuwakusanya Mashariki ya Kati na kuwapeleka nchi. Wameanza kumiminika kuelekea huko nchini Ukraine. Lile jeshi ambalo limekuwa likifundishwa, likipewa mafunzo kwa kipindi kirefu tangu vita, tangu mwezi wa 8 mwaka jana, sasa limeshaiva, limeivishwa wako vizuri vibaya mno. Sasa wanapelekwa katika uwanja wa vita kwenda wakafie huko, wakafie huko vitani nadhani. Sasa taarifa ambazo zipo ndo hizo kwamba Zelensky sasa ameahidiwa kwamba tayari wanajeshi wale waanza kuelekea tena, wanaenda kwenye front line, waenda mbele kabisa uwanja wa vita, hawana kulema, yani wao kufa. Nadhani wameambiwa kule nchini Ukraine kuna mayai, kuna chai ya maziwa, kuna mikate kule, muda mwingi wanakuwa wamelala, kuna mapumziko kidogo, kuna kuenjoy enjoy. Ndivyo nadhani walivyoambiwa, lakini hawajaambiwa kwamba vita vya Ukraine na Urusi ni vita vingine tofauti tofauti kabisa, yaani tofauti katika vita ambavyo umeweza kuvisikia vyote, si Iraq, si Syria, Libya, Afrika Magharibi huko wapi, sijui vita vya Kosovo miaka hiyo. Hivi vita vya safari hii ni vita vingine tofauti kabisa, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe. Kufa ni nje nje, unakufa kama kumbi kumbi. Ndio maana mwisho wa siku wale wa mwanzo kabisa, nakumbuka waliochukuliwa mwezi wa 8 wa 9, wakasema bora tungemsikiliza mama. Bora tungemsikiliza mama. Sasa Mwakilembe, taarifa ambayo nimekupa ni hizo, na Zelensky bado ana roho ngumu, ana roho ya paka. Anaamini ya kwamba ipo siku, ipo siku ya miujiza ya Mwenyezi Mungu anaweza akatoboa anga akachukua majimbo yake yote mawili au manne yale, Donbass, Kherson na Zaporizhia, anaweza akatoboa anga. Mimi siamini sana, labda kama atatoboa maboksi Mwakilembe. Kwa hiyo Mwakilembe, kifupi ni hivyo, ila sasa viongozi wako wa Afrika wamesharudi nyumbani, nadhani wanarudi nyumbani sasa, wako njiani, walihudhuria mkutano huo mkubwa kabisa kwenda kuzungumza na kuonana na Vladimir Putin, kumsikiliza mfua vyuma huyu ambaye nchi yake iko vitani. Kauli na malengo makubwa ya magharibi tangu mwanzo, tangu vita vianze tarehe 24 mwezi wa pili 2022, baada ya Urusi kuvamia Ukraine, walisema ya kwamba Tunaitenga Urusi katika dunia hii, tunaitenga. Na wakaitenga wao kama wao, vikwazo vikawa vingi, vikwazo zaidi ya 22,000. Mpaka sasa Urusi amewekewa vikwazo zaidi ya 22,000 vikwazo hivyo. Hakuna taifa duniani ambayo limewekewa vikwazo vingi. The most sanctioned country in the world ni Urusi, nchi ambayo imekuwa vikwazo vingi vya kiuchumi. Lakini vyote hivyo, ndugu yangu Mwakilembe, imekuwa ni kama uchafu tu, yani kama uchafu fulani hivi, sababu havijasaidia. Taarifa za mwezi wa pili mwaka 2023 zinasema kwamba Urusi ni moja ya mataifa yenye nguvu zaidi duniani kwa sasa. Yaani wameingia kwenye mataifa 10 yenye nguvu duniani kwa sasa. Rubo pesa yao ile haijawahi kushuka thamani tangu vita vianze, isipokuwa imepanda thamani mpaka sasa hivi. Sasa mataifa ambayo yamemwekea Urusi vikwazo hayafiki mataifa 40 duniani kote. Mataifa ambayo yanampinga Urusi kuvamia Ukraine ni mataifa yako 67 mpaka 68. Mataifa ambayo hayajamwekea Urusi vikwazo ni mengi zaidi. Kwa mfano ukiangalia Afrika nzima haijamwekea Urusi vikwazo, isipokuwa mtu mmoja alikuwa anahangaika Morocco na baadaye Kenya walikuwa sasa hivi naona wameacha, lakini pia vile vile Amerika ya Kusini yote haijamwekea Urusi vikwazo mpaka sasa, ndugu yangu Sabesuni Mwakilembe. India na China, mataifa makubwa duniani yenye uchumi mkubwa, yenye watu wengi duniani, hawajamwekea vikwazo Urusi mpaka sasa. Mataifa ambayo yako kusini mwa Asia mengine, hiyo mambo ya Uzbekistan huko, Pakistani, Kazakhstan, Uzbekistan, yote hayo, Tajikistan, yote hayo hawajamwekea vikwazo Urusi mpaka sasa, ndugu yangu Isa Besoni Mwakilembe. Serbia kwa upande wa Ulaya na kama vile Hungary vile vile, na pamoja na taifa la Uturuki, japo Erdogan ni mnafiki, pia Uturuki hawajamwekea vikwazo Urusi mpaka sasa. Unaitengaje Urusi katika dunia ya sasa? Unaitengaje Urusi? Kwa sababu ndio maana kauli aliyozungumza Vladimir Putin tarehe 9 mwezi wa 5 mwaka 2022 alisema kwamba dunia haiwezi kumtenga Vladimir Putin, haiwezi kumtenga hata wafanyeje. Labda waende waende kwa waganga huko Sumbawanga labda Mwakilembe. Sasa mataifa Afrika yalienda mwaka 2019, walienda pia kule viongozi wa Afrika, wakuu wa nchi nasikia walikuwa kama 44 2019. Mwitikio ulikuwa ni mkubwa mno 2019. Mwanzoni miezi kama hii walienda pia huko nchini Urusi kwenda kuzungumza fursa mbalimbali kudumisha na kuboresha uhusiano wa kidugu na taifa hilo ambalo halikutawala Afrika wala halikuthubutu kuwachukua Afrika utumwani wala halikufadhili mapinduzi wala halikushiriki unyonyaji wa aina yoyote ile barani Afrika. Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, miaka mitatu baadaye tena, minne baadaye tena, viongozi wa Afrika wameenda kipindi ambacho Urusi yuko vitani, anapambana na mataifa zaidi ya 67, anakoma nao vibaya mno, vita vya kiuchumi, propaganda katika uwanja. Mpaka sasa mataifa ambayo yameenda Afrika yaenda mataifa 49 tu Mwakilembe. Kati ya mataifa 55, mataifa 49 tu ndio waliohudhuria mkutano huo ambao walialikwa na Vladimir Putin huko Petersburg tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2023. Hoja kubwa ni kwamba Mwakilembe, kwa nini wameenda wakuu wa nchi 17 tu? Wengine wote ni mawaziri, mawaziri wa mambo ya nje, makamu wa rais, waziri wakuu, lakini wameenda mataifa 17 tu. Mimi nikurudishie wewe swali Mwakilembe, kwa nini unafikiri mataifa ya Afrika wameenda kuwa nchi 17 tu kati ya mataifa 55? Kwani kuna nini kimetokea hapo katikati, ndugu yangu Mwakilembe?
Wengine sio wanamuogopa Marekani.
Wanamwogopea nini?
Marekani si anakuambia, bali umesahau ile ilikuwa ni kauli ya Austin nafikiri. Kama sikosei. Alisema Afrika msishirikiane na Urusi kwa sababu Urusi anadestabilize bara la Afrika. Kauli kama hiyo iliwahi kutoka. Haya, juzi hapa Biden, Urusi baada ya kujiondoa kwenye mkataba wa nafaka amekuja anasema Urusi Putin haipendi kabisa Afrika. Kwa sababu anataka Waafrika wafe na njaa. Sasa ukawa unajiuliza, kwani sisi tangu zamani, mi hata nikisoma tu Biblia tu yenyewe, Afrika ndio imekuwa kimbilio. Yaani, okay, yule Ibrahimu yule alikuwa mzungu, mnasemaga nyinyi. Sio wewe tu. Ibrahimu alikuwa mzungu, ametokea huko Myahudi. Njaa imetandika kule, amekimbilia Afrika hapa, wazee wetu wakampa chakula. Haya, ameenda watoto wake na wao njaa imewatandika kule, wajukuu wake wakakimbilia Afrika.
Mwakilembe, Mwakilembe, nikukaribishe kidogo, niseme wazi kwamba Afrika hatuwezi kufa njaa, hata Marekani afanyeje, hatuwezi kufa njaa. Na Afrika hata Urusi wamtenge vipi, hata Afrika bila Urusi, sisi wa Afrika hatuwezi kufa njaa. Tunaweza tukarudi tu katika mambo yetu ya zamani kama kawaida na tukaishi vizuri sana, vizuri sana. Kwa asilimia kubwa wazungu wa binafsi, kama ni kufa njaa tungesha kufa njaa miaka mingi sana, miaka hiyo ya nyuma. Kwa sasa Afrika haitegemei Ulaya, Afrika haitegemei Marekani, isipokuwa tu ni fikra za viongozi wetu ambao zimechachuka, fikra ambazo zimekufa, wanaamini ya kwamba bila mzungu hawezi kuishi, lakini Afrika tunaweza tukaishi bila wazungu, isipokuwa wazungu wao ndio hawawezi kuishi bila Afrika, kwa sababu wazungu wana vinchi vidogo vidogo, hawana rasilimali. Rasilimali nyingi wanategemea kutoa wapi? Kutoa barani Afrika. Kauli za kwamba Afrika itakufa njaa, Vladimir Putin, kwa hiyo tunategemea si Vladimir Putin peke yake, eh?
Ndio hapo sasa.
Mwakilembe, ifahamike kwamba vita vilivyopo ni kati ya Urusi na Marekani. Kwa wanaviziana katika mambo mengi, wanapambana katika mambo mengi, washindana katika vitu vingi, lakini Waafrika kama Waafrika hatuwezi kufa njaa eti kisa Urusi sio imefanyaje, eti kisa si Marekani amefanya, isipokuwa viongozi wetu. Na kauli ambayo ameizungumza Vladimir Putin kwenye huo mkutano tarehe 27 mwezi wa 7 2023, amesema kwamba lazima Waafrika mjifunze kuzalisha chakula, muwe na uwezo wa kujilisha wenyewe. Amerudia kauli ambayo alizungumza Osagyefo Kwame Nkrumah tarehe 25 mwezi wa 5 1967 Addis Ababa, Ethiopia, ya kwamba Africa must learn how to feed themselves. Lazima tujifunze namna ya kujilisha wenyewe pasipo kuwategemea wazungu.
Aha.
65, 63, 63 mwezi wa 5 tarehe 25 huko Addis Ababa, Ethiopia, kauli ambayo alizungumza Osagyefo Kwame Nkrumah, rais wa kwanza barani Afrika, rais wa kwanza, mtu wa kwanza kuitwa rais barani Afrika alikuwa ni Osagyefo Kwame Nkrumah, sababu Ghana ndio kwa nchi ya kwanza kupata uhuru barani Afrika mwaka 1957 na ndo mwenyekiti wa kwanza wa Pan-Africanism barani Afrika. Akasema viongozi wa Afrika lazima mjifunze kujilisha, kujitegemea wenyewe. Na Vladimir Putin amerudia tena sema hivi, viongozi wa Afrika ndeni mkalime, mujilishe wenyewe, kuepuka kutegemea tegemea wa magharibi. Ametoa ofa ndio Mwakilembe, ametoa tani 25,000 bure kabisa nafaka. Tani hizi zitaenda Afrika Kati, Burkina Faso, Mali nadhani, Eritrea nadhani, mataifa hayo yataneemeka na tani hizi bure kabisa kutoka huko nchini Urusi. Mwakilembe,
Hey.
nisije kwanza watu bwana. Mimi naomba niishie hapo ndugu yangu.
Na hizo tani pia si amesema pia atasafirisha kwa gharama zake mwenyewe
Bure
mpaka zinafika huko,
na amesamee na madeni. Kwenye mkutano uliopita alisamee bilioni 10 na bilioni 20, sawa?
20.
Mkutano huu kasamee bilioni 19 nadhani. Nadhani Ethiopia, nadhani Somalia, nadhani Sudani, Libya kama sikosei, Angola nadhani wote hao wamesamehewa madeni yao.
Kuna kawimbo huku sisi tunaimbaga, tupate wapi tena mtu kama huyo ambaye Mungu anakaa ndani yake.
Ni nani ameimba? Neema Mwaipopo, Neema Mwaipopo?
Anaitwa nani?
Martha Mwaipaya nani?
Sio Mwaipaya.
Neema Mwaipopo huyo.
Nafikiri.
Mwakilembe, tupate wapi mtu kama Vladimir Putin ambaye Mungu amekaa ndani yake, ambaye anathubutu kutoa tani 25,000 kuyagawa mataifa ambayo yapo katika shida nyingi, tani 25,000. Nani kama niwaambie siku moja kwamba hao wazungu hawawezi fanya hata siku moja. Mzungu akupe tani 25,000 amechanganyikiwa, amerogwa.
Halafu bure.
Amerogwa alafu bure. Haiwezekani Mwakilembe. Mwakilembe, mimi yangu ni hayo bwana.